Upande wa Gave hapa kambini, yani sasa vile brother Diki alivyo.
Ndio. Kama vile Diki alivyo.
Kwa maana Diki ni mtu ambaye asiye, yani sijui nitafsiri vipi.
Yeah. Kwa hiyo Gave naye wala ana yeah, ndio ndio ndio, ni kweli, yeah.
Sio nije kuongea nije kuonekana niko chawa, hamna, mimi waga sio msiri, mimi waga naongea ukweli. Naongeaga ukweli.
Of course.
Yani ni mtu ambaye anakupokea ajali, angalii ulivyo.
Ndio.
Anakuchukulia kwa uzito.
JRTV.
Yeah, kwenye jicho la JR TV tunazidi kuishi na Young G. Kitu cha kwanza usikose kusubscribe, like na comment. Leo tupo kwenye mazingira yake, tumemkuta amepoa na ametulia sana, ila tunakuja kupigania mastori, maana mshikaji siku nyingi kidogo alikuwa amepotea na alitangaza kwamba yupo nje kutengeneza song yake, mziki wake na baadhi ya washikaji fulani. Sasa tunataka tumsikie, je, song gani ambayo ameitengeneza na mpaka sasa hivi hatujapata kionjo chochote kile. Then tungetaka kwanza kabla yote uzidi kumfollow Young G kwenye mitandao yote ya kijamii TikTok, Instagram pamoja na YouTube channel yake. Ya, na usikose kusubscribe, like na comment kwenye jicho la JR TV Online. Oya Young G, inakuwaje?
Ah, salama bro.
Unyamwezi sana.
Unyama kabisa.
Ya, tulikuona ulikuwa upo nje na uliposti sana kwenye peji zako kwamba naenda kuandaa mziki na nikirudi hapa kutakuwa kuna machimbo mengine ya dhahabu. Kwa sasa hivi tunashindwa kukuelewa machimbo hayo, mbona hatujayaona, na takriban una mwezi au kama sio mwezi itakuwa ni wiki 3 na kuelekea hivi.
Ndio.
Vipi lakini Kongo kwema?
Ah, Kongo tuseme ni si kwema sana upande wa hali ya usalama.
Yeah. Ndio.
Na ile safari ilikuwa kama vile kujitoa.
Ndio.
Na kuhusu hizo ngoma ambazo umesema kwamba nilikwenda kuziandaa, song zingefanikisha kweli kufanyika kule, ila changamoto ilikuja sehemu moja kuhusu mapokezi kambini, unaelewa tena mambo hayo, na nilikuwa nishalipia sana, maana nilifaa kule mwezi ni kama miezi 2 hivi. Sasa wakasema kwamba hawapokee tena pesa store. Unaelewa maisha ya kambi hapa bila store mtu huishi poa.
Yeah.
Ikanichukua nije, ila kule niliachana kamisha kila kitu kuhusu director, kuhusu production, sababu nina ngoma na Gave kule.
Ndio.
Sio kwamba ni masifa hapana.
Una mziki na Gave. Yeah.
Sio kwamba anajitapa kwenye media hapana.
Tayari ishakuwa kwenye simu, bado ni rafu au tayari ishamixiwa na kumixiwa?
Yani upande wa production tushamaliza. Mimi tu kurudi kufanya kazi.
Ndio. Fanya kazi. Ndio.
Yani kiupande huo naweza nikasema ikanifanya tu nije haraka huku ili nije kukamilisha kwanza mambo ya store, mambo yakawa vizuri tena narudi.
Yeah.
Yaani nyumbani pale.
Ya, tukirudia hapo kwa Gave, unasema una ngoma na Gave. Ya, ilikuwaje mpaka mmekutana na Gave? Na kidogo Gave ni msanii mzito pale. Ya, kama ni Baraka, sijui anaishi Baraka, anaishi wapi?
Yaani Uvira anapatikana Uvira yeye.
Uvira, ya. Na kidogo ana uzito wake Uvira pale.
Kweli?
Sasa mlipatanaje na Gave? Maana tunamuelewa huku kwetu kidogo na yuko vizuri.
Ya Gave kweli siwezi nikadanganya, Gave ni star mkubwa Uvira.
Yeah.
Ila ni mtu simple sana.
Ndio.
Sio kwamba naongea usimple ni wa kawaida hapana. Ni mtu ni
Hivi nisikukate kauli, Gave ni sawa sawa, ana mazingira yake kwa kukaribisha watu na kujitia ya kuwa free na watu.
ndio.
Kwa hapa kambini unaweza ukamchukulia ni kama vile msanii gani?
Yaani kiupande wangu mimi waga sio mnafiki sana.
Ndio.
Sitaki kuwa mnafiki. Yaani mapokezi niliyopata kwa upande wa Gave hapa kambini, yaani sasa vile brother Diki alivyo.
Ndio. Kama vile Diki alivyo.
Kwa maana Diki ni mtu ambaye asiye, yaani sijui nitafsiri vipi.
Yeah. Kwa hiyo Gave naye wala ana yeah, ndio ndio ndio, ni kweli, yeah.
Sio nije kuongea nije kuonekana niko chawa, hamna, mimi waga sio msiri, mimi waga naongea ukweli. Naongeaga ukweli.
Of course.
Yaani ni mtu ambaye anakupokea ajali, angalii ulivyo.
Ndio.
Anakuchukulia kwa uzito.
Yeah, tukifuatilia kuhusu vitu vyako ulivyokuwa unaviweka public na kuvitia kuwa viral sana, ulitupostia nani coming soon, uko na binti fulani mnaandaa video fulani, sijui kama vile ya harusi hivi, kama vile mnaoana oana hivi, kashindwa kuelewa mpaka sasa hivi ile ngoma ikoje?
Naweza nikasema hivyo. Ndio. Oh, ile song ya wane wane.
Yeah.
Ile video kwenye maandalizi ya video kweli iliandaliwa, sema changamoto ilikuja upande mmoja. Kwa maana wale majamaa niliowashirikisha au walionishirikisha mimi wapo nje kidogo na Afrika.
Ndio.
Wapo Marekani. Sasa changamoto ikawa kwenye kutuma video au vipande vyangu vifike kule walipo, na vilichukua changamoto kubwa sana.
Yeah. Yeah, tunaweza tukataka tujue, unajua kutoka hapa, unajua kutoka kwenye nchi yako ambayo ni nchi mama ambayo tayari ulikuwa ushazoea kuishi na mazingira yake tayari yalikuwa yasha perform vizuri kwenye mwili wako, na ukaenda kubadilisha mazingira mengine, ukaingia kwenye mazingira mengine ama hali ya hewa nyingine.
Kuna ugumu fulani wa maisha ama kuna ugumu fulani wa kuishi na kupoteza energy yako ambayo ulikuwa uko nayo huku, ukafika kule ukachange energy na ikakuletea mambo mengine. Zeni ugumu gani ambao uliupata kati ya Tanzania pamoja na DRC Congo?
Ya, changamoto ambazo nilizipata kwanza ni kiupande wa afya.
Yeah.
Sijawahi kuchukua muda mwingi Kongo kama nilivyochukua muda huu.
Ndio. Yeah.
Maana kuna kipindi nilienda nikafanya kama ilikuwa one week.
Yes.
Ilikuwa over pale, ila nilivyoenda sasa nilifanya miezi miwili nilipata tabu sana.
Ndio.
Ilikuwa ni magonjwa magonjwa. Yani sijui niseme vipi muda mwingine.
Kwa sasa hivi Young G tunakujua kama ulifika nyumbani, lakini umefika na stage fulani ya kupoa na ulitoka hapa na kupromote sana ngoma yako inaitwa Ronaldo, na watu wakazidi kusema kwamba jinsi alivyokwenda kule tayari tutategemea video soon, akifika tu mshikaji video itakuwa ipo out, na ukazidi kupromote, sijui ulikuwa na performance yako ya show ngoma yako fulani ya zamani na ukazidi kuipromote hivyo. Kitu gani ambacho hatukijui kwenye ugumu wa show ulizokutana nazo huko?
Ya ujue sipendagi sana kuongelea mambo yaliyopita, ila kwenye hili swala la kwenda Kongo ningetamani nijilaumu, ila nashindwa nijilaumu vipi.
Yeah. Ndio.
Naamua kuweka safari hii ni kama mojawapo ya changamoto kwenye maisha. Kwa maana nilivyoenda kule mambo yalienda sivyo ndivyo sana, mpaka ifikie nikae miezi miwili, ilikuwa sio mpangilio huo.
Ndio. Ndio.
Maana mambo niliyokutana nayo kule yani ilikuwa ni tofauti sana, mambo mengi, ni story ndefu sana.
Ndio.
Kifupi, safari ya Kongo haijakuwa poa kiupande mwingine.
Haijakuwa poa.
Sijakamilisha kupiga show ambazo nilikuwa nazipanga, ila kuna moja tu ambayo nilifanya Sebele, ila nilikuwa naumwa pia.
Ndio. Ndio.
Yani sijapendelea sana au sijafurahiwa na ile safari ya Kongo kiupande wangu.
Kitu gani ambacho ulikimaintain Kongo na ukasema da, ni ngumu tena mimi kurudi Kongo? Kitu gani ambacho ulikiona ni kigumu na ikakufanya wewe usirudi tena kurudia mara kwa mara kule?
Amna Kongo mimi nitarudi, sema waandaaji walioandaa ile safari yangu walikuwa hawapo serious.
Yeah.
Nadhani nikasema Kongo tunapendwa sana.
Ndio.
Kongo tunapendwa sana watu wa camp, na nitachukua fursa hii kuwahimiza waendelee kupambana kwa maana muziki wetu wa camp unafika mbali kiupande huo.
Unafika mbali.
Nadhani nikasema waandaaji wa show za Kongo kuja kutuchukua wawe serious na kazi yao.
Ndio. Ndio. Yeah, of course.
Nadhani nikasema hiyo ndio mojawapo ya changamoto niliyokuta kule.
Ndio.
Changamoto nyingi tu kipindi cha vita, mambo yalikuwa magumu sana.
Yeah.
Magumu upande wa ulaji nini ya magumu sana.
Magumu. Wewe kama vile msanii Young G na ulitoka hapa na ukafika kule ukaona kuna ugumu fulani wa kuishi. Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia wasanii wa Kongo ambao wanaishi kule miaka yote, na kati wewe ni mzaliwa hapa Tanzania na unaona hapa kidogo life ipo kitonga zaidi, lakini kule kidogo umefika ukaona da, aisee, kumbe ugumu upo. Yeah, kitu gani ambacho unaweza kuwashauria wasanii wa Kongo?
Ya, naweza nikasema kila mtu anazoea alipokulia au alipozaliwa.
Yeah.
Mimi nimezoea camp sana. Kule nilikuwa sina dili yoyote.
Ndio. Yeah.
Najitegemea ni huo muziki labda. Pengine yule ambaye anafanya muziki Kongo anaishi hapo, amezaliwa hapo, amefungua kabutiki kake chamba wa Kongole, kaduka kake hapo.
Ndio. Yeah.
Sasa yeye pale ana uhakika kupata. Sasa mimi najitegemea yule ambaye amenipeleka kule.
Yeah.
Sasa mambo yakaenda kubuma, itakuwa vipi na sina dili yoyote?
Yeah.
Sasa ndio changamoto kubwa ilipotokea hapo.
Ulivyo perform show zako, je, haujaingiza kidogo watu waliokupushi kidogo kimchango kinamna fulani hivi?
Ya makweli watu walifika, ila watu walikuwa hawajapata taarifa.
Ndio.
Ilikuwa ni Sebele ambaye alitupeleka, sijui kama alikuwa serious kiupande wa muziki au alikuwa na mengine mambo ambayo alikuwa ananifuatisha kule.
Yeah.
Si yani mpaka hivi nakaa chini sijapata jibu.
Yeah.
Kwa maana Sebele alikuwa hajapata taarifa yoyote kwamba kuna ujio wangu.
Yeah.
Ndio changamoto hiyo mojawapo. Alikuwa hajapromote lolote lile. Yaani ilifika kama Yesu. Sasa kufika kama Yesu na kidogo tulipata watu afadhali, ni jambo la kushukuru.
Yeah. Kwa hiyo jinsi wewe ulivyokuwa na promote kwenye mitandao yako Facebook pamoja na Instagram yako pamoja na TikTok, je, kulikuwa hakujao chochote kule Kongo au hakuna washikaji ambao wapo Kongo wapo serious na wewe, wapo Bennett nao ambao walikuwa wanakufuatilia na wakasema wakazidi kukupromote tofauti na mshikaji ambaye aliyekutoa hapa na kukupeleka kule?
Yaani huyo mshikaji naweza nikasema alikuwa bado kutafuta watu.
Yeah.
Na promotion yangu mimi pande mwingine mimi natazamwa sana huku kwetu na Marekani wanatazama sana.
Yeah.
Sasa ingebidi yeye mtu wa kule afanyie promotion kule. Sasa ilishindikana upande ule, hakufanya promotion hata moja.
Ndio. Yeah.
Yaani nilikuwa najipambania mwenyewe, alafu tena akaunti yangu ikafungwa. Yaani changamoto ni nyingi sana.
Yeah.
Hivi nimeanza akaunti upya Facebook.
Ya Facebook.
Yaani ni mambo mengi.
Lakini hapo tumeona kama vile kuna ngoma nyingi ulizoziachia Kongo. Ni kama vile ngoma ngapi ambazo zipo chini ya zipo juu ya maamuzi yetu ambayo hatujaziona mtandaoni za kwako?
Yaani na kama ngoma kwa haraka haraka na kama ngoma 6 kwa sasa tu hapa, kama 6 ambazo zinapangiliwa kuachiwa siku hizi.
Yeah. Ndio.
Mambo ikikaa vizuri tu inaweza ikaachiwa.
Yeah. Unajua sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuna couple zinazo trendi na umojawapo tunawahusisha wasanii kama vile nyinyi, na kidogo mmepewa kadi ya mialiko sehemu baadhi baadhi. Ya tulikuja kuangalia kwenye upande wa Bidobido Star, ya kuna couple yake ambayo ipo viral sasa hivi na imeshika namba 1 kwa kutrendi, kwa sababu mshikaji hana mambo mengi na hataki sana kudeti na msanii mwenzake, huwa anataka sana kutengeneza brandi ya kudeti na msichana wa kawaida tu, tofauti na msanii.
Yeah.
Ya, na kuna Nyagomani Mbuzi la Kibembe tulizidi kuishi naye kwenye social media zingine, anazidi kusema kwamba ya mimi sijaoa hivi sasa ndo naoa. Kitu gani ambacho unaweza ukakiongelea kwa Bidobido Star pamoja na Nyagomani?
Neno la kwanza ambalo naweza nikaongelea ni kila mtu ana mapenzi yake, ila naweza nikagusia kidogo kapo zao.
Yeah.
Kapo ya Bido, mimi ni msanii kiupande wangu, kwanza nitajiongelea mwenyewe. Mimi ni msanii, siwezi nikapendelea sana kuoa msanii mwenzangu, sababu naelewa maisha ya usanii kuna nini.
Ndio. Ndio.
Pengine utakuta demo alifanya kazi na wakina fulani,
Na walipita naye.
inawezekana. Sasa sijasema hivyo, sijagusia upande huo, unajua ni mke wa mtu, wasije wakaniona vibaya wakastaki kama fake walivyostaki.
Yeah. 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 Ndio.
Lakini nende huko. Ila mimi waga napendelea sana nipate mwanamke wa kwaya kwaya, idea zangu, yaani idea yangu mimi ya ndoa, maana naelewa maisha ya usanii magumu sana.
Wako ya kwaya. Magumu sana.
Natafutaga nipate mwanamke ambaye anatulia, hayupo hata kwenye industry hizi za kina TikTok, ma challenge hayupo kabisa.
Yaani yeye sio mtumiaji sana wa mitandao ya kijamii.
Okay, ndo atakaga mimi.
Ni mtumiaji tu wa SMS, vipi? Unaendeleaje, poa?
Ehe, mtulivu, mpole, sababu naelewa masuala ya muziki haya usanii.
Yeah. Yeah.
Na niwape kwanza hongera, hongera na maamuzi waliochukua. Kila mtu ana mapenzi yake kama alivyochukua brother Nyago, amechukua msanii Dogo Zuu, pengine kuna kitu anakilenga.
Yeah.
Kuna kitu anakilenga. Bidobido anaamua kufunga ndoa kabisa halali halali kabisa.
Halali. Yeah.
Ule ndo anajua maisha ya kesho yako vipi.
Yeah.
Anaelewa kesho kuko nini.
Yeah.
Sijasema Nyago anafahamu kesho kuna nini, hamna, sijaongelea hivyo, ila yeye anaelewa nyuma muziki kuna maisha.
Ndio.
Nyuma muziki kuna maisha. Ndio maana zile kauli naweza nikakosoa ile kauli kwanza niongee.
Yeah.
Kwenye mitandao tunaangalia, sio kama nina shobo, hamna, sijashoboka. Sema kile kitu kiligusa watu wengi.
Ni kweli.
Na sio kwamba naongelea tu niongelee nipite na upepo.
Ndio.
Nitamani nikiongee.
Yeah.
Kuna maneno mengine mtu unayaongea leo hujui kama atadumu. Na hujui kama kesho nitaishi vipi au nitakuwa vipi.
Yeah. Yeah.
Hii kauli itabaki, wataiona watoto, wajukuu,
Yeah. Kwa sababu tayari umeshatumia mtandao.
ya haitofutika.
Yeah.
Video za 2001 huko mpaka leo zipo mtandaoni.
Zipo.
Video za 1090, 1995 zipo mpaka leo. Kwa hiyo kwenye kuongea muda mwingine tuona na limit na mipaka.
Na limit. Yeah.
Inaweza nikaongelea hiyo kwa upande wa brother.
Yeah. Comment yako moja kwa Nyago kama Young G, na uliwahi kuishi naye na ukamwona ni brother ambaye kidogo anaweza akanielekeza life nyingine.
Inawezekana. Yeah.
Yeah, mpaka nafika ananukuu vile, maana tukifuatilia kuishi kwako kule ulitengeneza connection na watu wakubwa sana.
Yeah.
Kina Shani Bebe Star najua ni mshikaji wako, ni rafiki ya kina Dogo Zuu tayari hivyo hivyo, kina Nyago Mani tayari mnajuana kiundani kidogo, lakini sio sana kivile.
Yeah.
Ya, na Nyago Mani alikuchukua kama vile mdogo wake na akakusupport kwenye muziki fulani, ukawa umemuonesha na ukataka tu kumtagi ili mradi watu wamuone kwamba huyu ni brother.
Yeah.
Na kile alichokifanya kwa Shani Bebe Star kwako kama vile wewe ni mshikaji wake na Shani Bebe Star pamoja Nyago ni brother. Kitu gani ambacho unaweza ukakiongelea hapo kumshauri Shani Bebe Star?
Mimi sina mashauri yoyote mengi sana ya kutenganisha ndoa au naweza nikaongea tu wapendane, wapendane, waishi pamoja, waelewane, kwa maana maisha ya ndoa ni magumu tu.
Yeah.
Wewe umeoa msanii, wewe hujaoa msanii, wanasema ni magumu tu. Kwa hiyo wavumiliane tu.
Yeah. Wavumiliane.
Kama alivyochukua ule mwingine, alivyochukuliwa kama wa pili, naye avumilie ule mwingine tu alivyokuja.
Yeah.
Naweza nikasema hiyo swala.
Yeah. Kwenye interview ya Alobo Vibe TV Nyago ameongea kwamba na amenukuu kwamba kusema kwamba ya mimi sio kwamba nimeongea hii Ni kwamba ndo hivyo watu wanazidi kutuombea tuachane, maana amekuja kusoma kwenye comment nyingi, amekuja kuona washikaji wamesema kwamba na mtaachana tu, maana huyo sio wa kwanza. Ya akanukuu kwamba kwenye peji yake akaandika, kwani sisi ni wakina nani kama dunia tutakuwa tunaiacha pamoja. Akaja kusema tena kwenye media ya Alobo Vibe TV akasema kwamba sisi tutaachana tu kwenye mazingira kama vile hayo. Ya kitu kama vile hicho, wewe kwako Young G kinakupatia ugumu gani wa kuelewa?
Kiupande wangu
Kwa sababu aliongea kwamba kama mimi niliachwa na mama yangu na mimi pia naweza nikaacha.
okay. Okay.
Kwa hiyo je, anawakomoa wale wanawake zake kwa sababu mama yake aliachwa na baba yake au vipi?
Namna ile swala naweza nika wasanua ambao waelewi kidogo, sijui kama anaingilia kiki yake, kwa maana mimi ni mtu ambaye naelewa hii hapa ni kiki, hapa ni nini.
Yeah.
Kwenye maneno yale alivyorudia ni kama anatengeneza attention fulani tu, inawezekana upande mwingine ni kama anatengeneza attention, azidi kufuatilia.
Yeah. Ili mradi azidi kufuatilia.
So unaelewa ni watu ambao wanaelewa kuenda na upepo wa camp, ni kama anatengeneza attention yake tu, anitege hapa, watakuja huku nitawapeleka hivi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo shapanga mambo yake yote, nyinyi mtakuwa anaongea ongea, shaongea na wake zake hapa, utaenda vino, utaenda vino, hapana maologo. Kwa hiyo ni kama hivyo tu, wasifikiri sana, wasichukulie serious serious sana.
Yeah.
Ule ni mtu, ni msanii.
Lakini tukija kuangalia ni kwamba angekaa nao chini na kuongea nao, Shani Bebe Star asingerudi nyumbani kwao. Inakuja sasa kutokea tayari Shani Bebe Star amerudi na amenukuu kwamba nilikosea, ningewasikia wazee walichoniambia hapo nyuma awali, maana nilikwenda na upepo kama ndio.
Mapya sijapata taarifa kweli, sio muongo, sijapata hizo taarifa za Shani kuondoka.
Yeah. Yeah. Wewe unajua Shani yupo pale.
Mimi nafikiri yupo nyumbani tu pale kwake.
Yeah.
Ila hiyo hapo ndo mimi mwenyewe nashindwa kuelewa.
Yeah.
Hapo pagumu kujibu.
Yeah. Kwa muda huu tupo online na tunazidi kupiga mastori na wewe. Kitu gani ambacho unaweza ukatuambia kufuatana na mzunguko wako wa albamu yako ama EP yako ya jinsi ulikutana na Mr.
Ndio.
Gave na zingine tatu kama ulivyosema, zote ni za kwako ama kuna zingine ambazo umeshirikishwa?
Hamna, ni za kwangu zote.
Yeah.
Zote ni za kwangu.
Zote ni za kwako. Ni EP ama unaachia moja moja tu?
Kuna uwezekano wa kuandaa albamu.
Masingo. Yeah.
Uwezekano huo upo.
Ndio.
Upo. Ila kuna ngoma ambayo itaachiwa kwanza kabla ya albamu. Kuna albamu inakuja.
Ulivyotoka Kongo na kurudia tena hapa nyumbani, msanii gani ambao ulikuja na kiu naye ya kupiga naye collab?
Ndio. Ndio.
Ulikuja na kiu cha msanii upi ambaye nikifika inabidi niandae na mshikaji collab?
Da, sijawa na hizo idea kabisa kwa maana sijawa na hizo idea kwa sasa. Nilikuwa sina hiyo idea sababu na kazi zangu nyingi ambazo ninazo. Pengine ikipatikana mtu nitafanya naye, ila sijawa naye na mafikirio. Oh, sorry.
Kwenye mazingira yako ya kutoka hapa kambini Nyarugusu na kuelekea huko ya Kongo na kwenda kutengeneza EP yako au nyimbo kadhaa kadhaa za kwako na kurudi tena hapa, msanii gani ambao ulitoka naye kwenye ubongo wako kule ukasema nikifika kambini inabidi nipige collab na mshikaji kama vile huyo hapa, ni msanii gani?
Ndio. Okay, mimi kwanza na idea kwa kufanya album na kwenye kazi hizo sijakuwa na idea kufanya na msanii mwingine au wasanii wengine, ila idea yangu ilikuwa kwenda kwa Brother Diki.
Yes. Ndio. Ndio.
Najua kuna siku nishawahi kumwakilishia hili swala, tushawahi kuongea, ila hatujakamilisha bado.
Ndio.
Najua ni Diki.
Ni Mr. Dick, Mr.
Yeah, yeah.
Antenna. Yana yeye kama vile hilo swala alilipokeleaje na alisemaje?
Kama nilivyokuambia mwanzo ni mtu ambaye
Wana makuu sana.
asiye vimba vimba sana, unajua mbwembwe sana kama waganga wa kienyeji hao wetu.
Yeah.
Utakuta dawa ni majivu, ila analeta mambo mengi mambo mengi, changanya yeye anakupiga fimbo kwanza. Yeye yupo hivyo. Kwa hiyo ni brother ambaye yuko simple.
Yeah.
Tuliongea, sema dogo ukiwa tayari unitikise.
Yeah.
Kwa hiyo ni mimi tu nimfuate brother ni hivi na hivi sasa ili tufanye kazi.
Ile ngoma.
Yeah.
Ya, kwa talenti yako ambayo uko nayo na ukikutana na Mr. Antenna kwenye muziki huo, kitu gani ambacho kinaweza kikatokea hapo kutokana na upepo wa Brother Dick, kutokana na upepo wako na jinsi unasema ikifanya ngoma na Blaza inabidi nitikise.
Da.
Yeah. Kitu gani ambacho kinaweza kikatokea kwa Mr.
Yeah.
Young G Official?
Yeah, mimi waga ni kweli, mimi waga sio kwamba niseme najikubali sana, bado tuko kwenye safari.
Yeah. Yeah.
Nitajikubali mbele huko.
Ndio.
Ila kujikubali kwa najikubali. Na tumai nikifanya ngoma na Brother Diki itakuwa poa sana.
Aska. Yeah.
Itakuwa vizuri sana maana itakuwa ni challenge moja nzuri sana ambao waga naitafuta kwa miaka yote hii.
Ndio.
Natumai ngoma itakuwa vizuri na yeye ni mtu ambaye amenitangulia kwenye hiyo kazi.
Ndio.
Anaelewa vingi, fanya hivi, fanya hivi. Mambo ya kuelekezana, anaweza kanielekeza mambo yakawa vizuri. Natumai itakuwa poa sana.
Ndio. Sasa hivi Young G Official tunakuelewa sana kwenye mitandao ya kijamii na unazidi kujitafuta na unazidi kupambana.
Ndio.
Ya, na ulivyotoka hapa ulikwenda na kauli ya kusema kwamba uko tayari kusajiliwa kwenye Amidosh team.
Ndio.
Baada ya pale tukasikia tena haiwezekani kidogo, bado uko busy na uongozi wako ulikuchukua kutoka kupeleka Kongo kufanya show zako.
Ndio.
Hicho kitu mpaka sasa hivi umerudi, kipoje? Bado hiyo idea ipo au haipo tena?
Ya, mimi naweza nikasema idea hiyo ipo, waga natamani sana kufanya kazi na Brother Dick ya karibu.
Yeah.
Idea hiyo ipo kabisa, kwa maana kuna ngoma bado nimefanya fanya hapa zinatakiwa zikamilike ndio tuangalie mambo mengine ya kufanya.
Yeah. Ndio.
Ila idea hiyo huwaga ipo kichwani.
Of course. Yeah, sasa hivi kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwako Young G Official ya, na jinsi ulivyotoka hapa ukaenda Kongo na jinsi gani unazidi kujitengeneza kuwa Young G wa kesho tena na watu wakuzidi kukuona. Je, tutaishia kukusikia tu kwenye hivyo hivyo mara unatoka unaenda Kongo na kurudi, au kuna ndoto nyingine, au tutegemee kitu gani kutoka kwako?
Mimi ni mtu ambaye nina ndoto kubwa sana.
Yeah.
Sema bado hazijatimia, ila mambo akiwa fresh, Mungu akisaidia, na ndoto kubwa sana ya kufanya kazi na wasanii wa Kongo wakubwa.
Yeah.
Na ndoto kubwa sana kufanya kazi na wasanii wa Kongo.
Yeah.
Waga siegemei sana matizia hapo, waga na idea ya kufanya na wakina Rajun, wakina Zemingongo, waga nawafuatilia sana wasanii wa Kongo.
Yeah. Yeah.
Sasa hicho ndo ambacho na mnacho sana.
Ndo career yako ipo huko.
Ehe, yani ndo idea yangu ipo sana huko.
Yeah.
Ndo
Kwa hiyo hapa TZ wewe akili yako haipigi hapa sana.
mimi waga ipo sana, sidanganya.
Yeah, yani kila mtu ana upepo wake.
Siwezi nikajua, pengine ni sijui kama ile damu ya Kongo ndo inanituma tuma huko, sielewi.
Yeah. Yeah. Of course ni kweli. Basi ni jambo la heri, tulikuja kupiga na wewe story hapa kwa muda huu ya nitaishi na mtu mwingine. Ya kitu kimoja kuambia mashabiki zako ambao walikuwa upo Kongo na ukazidi kuwaidia ya Ronaldo kwamba out video itakuwa ipo attention, au kutoka kule bila kufanya video, alafu umerudi bila kufanya video.
Ndio. Ndio.
Kitu gani ambacho unaweza ukawaambia ili mradi wakuelewe?
Ya, naweza nikaomba kwanza radhi au sorry, kwa maana kwenye safari ya maisha kuna changamoto nyingi nyingi sana.
Yeah.
Pengine ningefikia kuwapa story iliyonituma nisimalizie hizo ngoma, wangekuja kuniomba msamaha wao pengine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tuseme tu wanivumilie, ngoma zinakuja na masuala mziki haya yaombi haraka haraka, mtu uchomoke tu haraka haraka, hamna, inaomba step by step. Kwa hiyo naweza nikasema nawapenda pia na napenda support yao wananionyesha, maana toka kipindi kile hadi leo ya wananishikilia sana.
Yeah.
Ndio.
Style yako ya muziki washikaji wengi wanataka uachie ngoma na Bidobido Star, alafu na nyote mnakaa jirani. Kitu gani ambacho hamjakifanyikisha kwenye ufanisi wenu wa akili?
Ya upande wa Bidobido bado management hazijafikiri, labda hazijawaza, hazijafikiria upande huo pengine, ila mambo akiwa poa taongea naye ikiwezekana tu, maana si kazi, tunaangalia hii, tunaangalia na inabidi watu wa bezi bezi na kwao kwao kutafuta vya kwetu.
Yeah. Yeah. Ni kazi, yeah. Yeah. Yeah.
Njoo bien, sio kuegemea ngambo moya, sio poa kabisa.
Yeah. Maana unajua nini? Tukija kuangalia hapo kwenye style yako ya muziki, Kiswahili chako hicho ambacho wewe unapigania sana nyumbani kule, ili mradi watu wakuelewe kwamba huyu ni wa nyumbani siku zote, na unatengeneza mashabiki nyumbani.
Ndio. Ndio.
Yeah. Na Zeni Bidobido Kiswahili chake ni cha hapa, anatengeneza mazingira yake hapa. Mkikutana na mkifanya kitu kitaleta issue fulani ya ubunifu na watu wanaweza wakakifuatilia sana na wakakipenda.
Ndio.
Yeah. Watu kama vile mashabiki zenu wanaweza wakataka hicho kitu kitokee. Je, nyie wawili mkoje sasa?
Da, kiupande wangu mimi sina shida kabisa. Kwanza sitamanigi niwe na shida na mtu.
Yeah.
Kwa maana kesho sijui itakuwa vipi.
Ndio.
Pengine naweza nikawa niko juu ya mtu fulani leo nikamvimbia kwa siku ya leo.
Yeah.
Yaani sijui kama kesho itakuwa vipi. Kwa hiyo kama kazi itawezekana mimi niko tayari, sinaga shida hii.
Yeah. Wewe na Follow umefikia wapi kuhusu collab yenu? Maana ulipromote pia.
Ya collab mimi na Follow ipo.
Yeah.
Ni kama hizo harakati ambazo nakwambia na album bado tunasubiri subiri.
Yeah.
Sisi nikaposti ngoma Follow audio tu hapana.
Yeah. Ni kweli.
Na pia wanaongea ongea watu wengi ni ngoma kubwa. Washauri wangu na wasikilizishe tia ngoma kubwa huwezi ukatoa audio nini. Kwa hiyo nawazingatia pia wanavyoongea. Ndio maana nimesubiri kidogo.
Kweli.
Kauli moja kwa mashabiki zako kwa kuwapenda sana na wasikose kukufollow kwenye akaunti zako. Kama kuna Facebook mpya uliyoifungua waweke wazi na uzidi kuwa force wa kufuatilia kwenye Facebook, maana unajua siku zote mwanzo ni mgumu, eh.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ushapoteza akaunti nyingi sana huko nyuma ya, na hicho kitu hatutaki kizidi kukutokea, maana unazidi kupoteza ufanisi wako pamoja na mashabiki zako ambao wanakufuatilia.
Kweli.
Ya, tungetaka uambie kuhusu akaunti yako ya Facebook ambayo umefungua sasa hivi na wazidi kukufollow kwenye akaunti yako.
Ya, mimi ningeomba sorry kwanza, maana nilikuwa nisha wawekea attention kubwa upande ule wa akaunti yangu ya Facebook. Walikuwa washa enjoy na mambo yangu, matukio yangu yote walikuwa wanayapata kule, sema nimewarudisha nyuma na wao pia. Kwa hiyo wasikose kunifuatilia kwenye akaunti yangu mpya. Sema nimebadili jina, nimeweka ni jina ni Garçon Bombo ndo niliweka. Hata kwa Young G TZ wanaweza wakatafuta ikapatikana, ila jina wa halisi nililoweka kule ni Garçon Bombo.
Yeah.
Wazidi kunifuatilia, wanifollow YouTube yangu Young G Official Kili, TikTok Young G Official Kili, Instagram Young G Official Kili.
Yeah. Yeah.
Wasikose kunifuatilia maana kuna mengi nitawapatia.
Yeah.
Mengi tu. Siwezi nikawaangusha sana kivi.
Yeah, hapa JR TV Online tulikuwa tunazidi kuishi na Young G Official Kili kama jinsi alivyosema. Jambo la heri kwanza, bonyeza kialama kiliopo hapo chini chekundu na cha kengele ili mradi uzidi kupata taarifa zetu kutoka JR TV Online. Tunazidi kuishi na Wanyamwezi. Haya, mbele yako ni Black Korea Mkorea UG, nyuma kamera ni Innocent B. Asante sana. Ciao.
JRTV.